Kama kambini. Hapa nakwambia hata hii sungusungu mimi naoga nashukuru sana.
Mimi sinaonaga kwamba serikali inakataza hii biashara. Sasa mbona sungusungu ipo na hawajawahi kuwazingua?
Sungusungu wapo na hii serikali inakataza hii biashara, lakini hata kama wanaikataza hii biashara wenyewe wakikaa wakija tena wakifikiria, hapana.
Wakijifikiria wanaona
Kwanza sisi hapa tumepunguza hata ubakaji.
oh, kweli.
Unaona? Unaweza ukajikuta una mama watoto nyumbani.
Ndio, ila ukweli umeongea ukweli bwana.
Una mama watoto nyumbani, mama watoto saa nyingine anaweza kaa mjamzito, kachoka, unaona? Na wewe ndo alhamdulillah unataka. Mwenzio anakuambia nimechoka, lakini akifikiri mwanamume mwenye akili timamu akifikiria anaona, hebu ngoja kwanza niende kimbie pale nikakizi haja yangu.
Nirudi.
Yaani huku ndoa inaendelea kama kawaida, kwa sababu kwanza hajui wala haoni yule mwanamke, unaona?
Hiyo haiumizi.
Haiumizi hiyo, unaona? Anaonekana tu kaenda kazini huko, kumbe yuko kwenye mambo yake. Mbaya ile kusikia huyu ndo mke mwenzio, sijui nini na nini, watu wanapika na kupakua, lakini kwenda kununua tu kama biashara hivi, aka inasaidia.
Nipe nikupe kila mtu.
Na safari yake haina kupikiwa ugali, haina sijui.
Sasa hiyo kitu hiyo nipe nikupe, alafu watu tofauti tofauti, hujawahi kufikiria kuhusu magonjwa?
Magonjwa nayafikiria na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nilipofikia hapa.
Anakuepusha.
Sijawahi kuumwa kaswende, sijui gonoria, sijui ukimwi, bali nimewahi kuumwa TB mara hizi.
Mbili na umepona.
Nimepona.
Maana hapo napo kuchomoka hapo.
Nimepona. Mara ya kwanza nimejifanya kujishaua nikakatiza dozi. Ilivyorudi TB ya pili nikawa nakohoa damu. Unaona?
Ilifikia stage mbaya.
Sasa pale ndo nikatuliza hii, katulia, nikapona kabisa.
Pone kwanza. Sasa umewezaje kuescape huo ugonjwa au ni mnajikinga vipi? Na labda sana sana ukimwi.
Ukimwi tunamuomba Mwenyezi Mungu tu kutokana na kwamba yeye ndo mwenye maamuzi. Kwa sababu saa nyingine unaenda na mtu mamangu unamvalisha kondomu lingine linaipasua makusudi. Unaona? Wewe ukija ukitahamaki kisha maliza shida yake na kisha kukojolea.
Kwa hiyo mara zote unatumia kinga, mara zote.
Muda wote.
Tangu umeanza 96.
Kwa wateja. Labda atokane nini? Mteja yule wa kuni
Mnafahamiana.
wani wa kwangu wa permanent, bwana huyu atakuwaga ananipa hata 2000 ya ugali. Bwana mimi nakupenda nataka
Yaani danga lako.
hata nikiwa naumwa na shida. Lakini hawa kupita tu mamangu.
Hebu niambie wewe unapenda, umeenjoy kuishi huku? Maana umekaa miaka mingi sana, miaka takriban 25, 26.
Mingi tu.
Sasa wewe sasa hivi unajisikiaje katika hali yako ya moyo?
Katika hali ya Mungu ya moyo mimi kiwastani kwanza kabisa mamangu, natamani hata kurudi kijijini huko ninapoitwa na wanangu, nataka nirudi nikapumzike, umri umekwenda. Pili, maisha kila tunavyolala na kuamka yanazidi kuwa mazito. Sasa hivi yani da, saa nyingine hata huyo mteja mwenyewe mamangu kumpata kwa mimi hapa shughuli.
Kwa sababu ya umri au nini?
Umri umeenda sasa, mtu atakuja kunichukua mimi amwache kichenchede yule pale.
I say.
Kwa hiyo mimi nafanya kuwavuta, kuwakamatia, oya hivi vile hivi hivi una mpetipeti.
Na bei inabidi upunguze sana.
Sasa kumbe sasa mimi mwenzio mimi najiongeza mwenyewe. Mimi nikishafika ndani sio kama mimi najiongeza mwenyewe, na ndio maana sikai milangoni.
Hebu tufafanulie, sijaelewa.
Hujaelewa?
Sijaelewa unajiongezaje?
Najiongeza yani yeye akija pale akisikilizia na mimi nasikilizia mifuko.
Toe kwanza hela au? Niko sijaelewa.
Yeye anasikilizia hiki na anasikilizia
Mimi sio kama
I say, umetisha sana.
kama hivi ndo navitoaga tu naviangalia na virudisha hivi.
baa, anaenda nacho moja kwa moja.
Visoswadu hivi. Visimu vidogo dogo.
Akiona kuna pochi naelewa mpunga.
Mimi ninachotaka hela. Basi.
Hapo ndo nimekuelewa, inabidi ujiongeze.
Sisi wote tunasimama pale, wote. Kabila hili
Moja. Wa kabila gani?
sio kabila moja kikabila bwana, yani kazi yetu hii na tunajuana na nini tunafanya.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama uwezi kakae huko
Asante sana. Safi kabisa. Hiyo ndio inavyotakiwa umoja.
serious. Sasa unafikiri kama nisipojiongeza
Utachina.
nitachina, nitaoza kabisa. Pale mtu hawezi kuja pale akapoteza muda wake kwa ajili yangu mimi, na akiangalia kuna watu wa maana.
Kuna pisi kali.
Si kama sisi wenyewe tunajuana mastering.
Na wenyewe nao wana umri wako au?
Kaingia na nani? Kaingia na fulani, baridi. Kama nina njaa zangu mimi natoka naenda zangu kwa fulani, bwana sikiza nikwambie mshindo kule. Fanya mpango basi.
Achomoe kwenye pochi yake.
Ananipa hata kama 2000, 3000 buku, sinaishi.
Ya kweli.
Lakini hatunyimani wenyewe tunaishi.
Haya.
Sasa ukisema ndugu yangu ukae kusikilizia, utaona wangapi? Na umpate.
Kama hujampata.
Ndo shughuli. Inabidi uokote makopo ukomae.
Sasa kumbe naokota hayo hapo nakomaa. Asubuhi nimedamka, nimeenda nimeokota, nimepeleka kwa mteja, nimeuza, nimepata 5,000 yangu, nimerudi na hapa nilipo nimeshiba ugali wangu na mchicha.
Kwa hiyo kisha jioni sasa una ratiba gani?
Na ratiba ya kwenda pale kwenda kuuza kuku. Sasa nina ratiba gani tena nyingine sasa hizi jua limezama eh.
Kwenda kujipanga. Haya, umesema
Ratiba nyingine sasa hizi mamangu jua limezama. Nimekaa pale ndani nimegaragara nikasema ngoja nitoke nje niokote okote vizibo hivyo. Hivyo.
lakini kufanya hiyo biashara si mna enjoy?
Tuna enjoy.
Kama ni raha si mnapeana wote? Sasa kuna shida gani?
Pale hatupo kwenye raha bwana. Pale mimi nataka nikuhudumie umalize shida yako uondoke. Kwenye raha mke na mume wenyewe mnaopendana kila azizi kabisa. Ndio mtu unafanya penzi unakuwa unajisikia kweli nime. Sasa jitu litokea huko mwenzangu ki wengine wana wewe.
Ndio changamoto zenyewe hizo mnazokutana nazo.
Sasa kumbe je, afu mtu anataka alipenyeze. Fikiria kipa tu likiwa kubwa na lina machozi yanatoka. Sembuse kitu kinakuja na nguvu zake.
Hatari hiyo. Hiyo ni hatari kwa kweli.
Yaani tunapata shida sana, changamoto zipo.
Kwa sasa hii shilingi ngapi?
15,000 kama hana hela 10,000.
Yule mtoto lile jicho lake.
Umeliona jicho lake?
Aendege bwana. Sawa bana. Kwa hiyo sasa kumbe bei imefika mpaka 10,000. Mbona mimi nasikia kuna bei za 3,000, elfu ngapi?
Sasa si ndo 10,000. Huko 3,000, 4,000. Kutokana na ubora wako mwenzangu na mwanamume alivyokupenda, alivyokuchunuku mwenyewe.
Umesema kwamba umeshachoka hii na umeshapachoka kabisa huku uwanja wa Fisi.
Nimeshapachoka, nishakaa sana bwana we. Nishakaa sana.
Una mpango gani sasa?
Nitaondoka bado kwanza namsubiria mwanangu atakuja wiki ijayo.
Alafu ndio unaondoka hiyo wiki ijayo kweli?
Wiki ijayo atakuja, tutayapanga, tutayajenga kwa sababu mimi kule nikienda nafanyaga biashara zangu ndogo ndogo, najua kupika pombe, unaona, nasukasukaga watu, unaona. Yaani nikifika nataka nifikie huku kwenye nyumba hii ya huku. Mi bado wao.
Sawa sawa.
Kaa tu.
Ukiachana na hewa unavuta nini kingine?
Mi bangi navuta, sigara navuta Master ICM. Pombe nakunywaga mara moja moja sana, na pombe yangu ninayokunywaga nakunywaga gongo. Na sio nyingi, yani nakunywaga ya 500 tu, ya 500 tu yani.
Ndio imeunguza mdomo hapa?
Wapi? Hapa. Hii fegi. Hii fegi, fegi na bange.
Ona unapiga mpaka kipisi kile.
Sasa bange mwenzangu, hii bange ndio imeniunguza shoga yangu hapa. Alafu nikipachekea hapa pataniharibu rehema hapa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu bange imeisha yupo. Yaani ndio utamu umekolea nakwambia umeingia huo.
Na ndio imeisha, inabidi tu ukomae nayo.
Sasa utakosa kuungua. Huu mkono wenyewe unauona huu. Hizi bange hizi. Hizi. Kwa sababu utamu bado hujamaliza, ganja imeisha, basi unabaki unakombeleza tu.
Sasa kwa nini unavuta hadi kinabakia kipisi kama hiki?
Jamani nyie.
Sasa kwa nini usiache?
Yaani naungua. Bangi uache sasa, utatafuta vipi hela kwa kazi zetu zile? Zile inabidi uwe stimu, ujifanye mwehu.
Lazima ujitoe akili.
Ho.
Lakini naamini utakapoondoka, utakapoenda huko utaacha, maana itakuwa haina matumizi tena.
Haina matumizi, afu kule hamna wavutaji kule. Kwenye ile familia, wajifanyaga wenyewe wa Kristo.
Wewe dini gani sasa?
Nitaimisi. Nikiimisi si zinauzwa huko mama.
Kwa hiyo una mpango wa kuacha moja kwa moja?
Nimeanza siku nyingi sana bangi toka mdogo mpaka sasa hivi. Hata kama hiyo inaona nitavuta mpaka uzeeni. Kwanza kukaa bila kuvuta bangi kichwa changu hakifanyi kazi.
Unajisikiaje? Hamna steam?
Hamna steam, yani sielewi. Bora hata mwenyewe ukipata hata steam zako kidogo unaweza ukaona kumbe hii mito ya kitanda ya kulalia.
Hiyo ndio pita kwa barabarani.
Unaweza lakini sasa umekaa tu kama ngurungwembe.
Sawa bana, asante sana basi kwa muda wako, na labda una neno la mwisho la kuambia wasichana wadogo wadogo wanaotaka kuingia kwenye biashara?
Bwana, kwa mimi hapa kwanza wasichana wadogo wadogo ninavyowashauri mimi Mama Jamila. Watulie cha kwanza. Cha pili, waangalie sana maisha ya Mama Samia haya magumu, unaona? Mimba za kubebelea bila mpango hazina issue. Kwa sababu wasichana hawa wadogo wadogo wanaekuja hawa asilimia kubwa eti wao ndo wanatunza mabwana. Umenielewa? Ving'asti. Unasikiaga neno ving'asti?
Ndio, mibenteni.
Umenielewa eh? Mimi siwezi kwenda kutafuta 200 yangu nikaja nikakuletea wewe ukala, na wakati wewe ndio inabidi uende ukatafute uletee mimi. Hayo ndio yamenishinda kwa mwanamume nilikuwa nakaa naye kule ndugu yangu.
Ambaye sio huyo aliyofariki.
Nikachukua huyo alofariki keshaenda. Nilivyokuja hapa katika Ngurungembe nikampata bwana mwingine. Bwana tukaage yote hapa haya, lakini nimeshindwa.
Anakutegemea wewe tena.
Niamke mamangu nikaokote makopo kama siku sijapata hela rudi. Bwana bwana hapa nyumbani vipi? Vipi tunaishije? Ngoja niende kwa mwenzangu, akitoka zake hivi anapita hivi, anazunguka anaenda kwao kwa mama yake.
Oh, kula.
Anaenda anakula, anashiba, mimi nimeganda tena. Nikaona isiwe shida Rehema. Nikiwaambia wenzangu wananiambia nashangaa, mbuda unayo. We nini wewe unazidi kukonda wewe? Tena hata siku mbili hizi nilizokuwepo huku naona hata kidogo macho yamenyanyuka. Maana yake huyu mkoto ulikuwa ukitia maji anakaa. Mpaka linaona aibu sasa hivi.
Yaani wanaume wa siku hizi sijui wakoje kwa kweli. Hilo ni janga la wengi.
Tafuta nikuletee wewe. Wewe mimi unaniomba. Bwana Mama Jamila tunadaiwa kodi ya nyumba. Hii hapa shilingi ngapi kama tunalipaga 20,000 au 30,000. We kidogo na mimi kidogo. Nitakosa kikubwa lakini siwezi kukosa ka 10,000 kakujazia hapa tulipe kodi watoto tunaishi yote ndani. Na mimi mwenzie hodari sasa. Nikipata hela yangu ile ya vupu, najaza vyakula ndani. Kwa sababu najua nikijaza vyakula hata kama siku tumekwama, hata uji tunakoroga tunakula. Lakini wanaume wa hapa ndugu yangu wanapenda kulishwa ndugu yangu.
Hao ndo wanaume wa adabu.
Wao ndo wanakaribisha nini ujue?
Oh, yes, kama hivi.
Majanga mengine yasiokuwa na mpango.
Alafu nimeona kuna watoto pale. Kuna mama wako na watoto tayari? Kama hao wenye mimba.
Wapo. Ha.
Sasa watoto wanakuja hapa hapa tena kazini.
Sasa atamweka wapi mwanae?
Wanakaa nao hapa hapa au?
Wanakaa majumbani mwao, aidha anaweza akamtafutia mlezi. Anamtafuta mtu bwana, mimi nitakuwa nakuletea mwanangu huyo hapa, unaishi naye hapa fresh, unampeleka shule nini nini nini. Chakula, hela chakula hii hapa. Hela yake ya kumlipa, kumwangalia yule mtoto. Mnaelewana, sio ndo kama 5,000 haya. Mimi sijawahi kumpelekea mtu anilelee mtoto toka mpaka sasa hivi.
Ya umejitahidi sana.
Naleaga mwenyewe, unaona? Sasa hivi hawa wenzetu ndo wanalelewa. Sasa ukija ukifikiria utoe 5,000 umpe mlezi. Chumba unachokaa kila siku 3,000 sijui 2,000 bado.
Pole sana. Haya, mimi nashukuru kwa muda wako.
Tunashukuru mamangu na sisi tuko pamoja.
Sawa.
Tunadanga na maisha yetu ya kifisifisi na sisi ndo mafisi wenyewe hapa.
Makonki master, eh?
Tushachoka sasa hivi mwanangu, tushachoka.
Sawa sawa.
Yaani si hapa wenzetu tukikaaga. Mimi ndo maana saa nyingine mamangu nakaaga hivi mtu yaani akitaka ujinga namwangalia, nikimaliza napangusa matako yangu nanyanyuka.
Maana hamna ambacho hujapitia.
Vile vyote anavyovifanya yeye mimi nishavifanya afu naona ni havina maana kabisa.